Tena Bwana bado anaendelea kuzungumza nasi. Wewe unatazama na kusikiliza video hii, jua ya kwamba maneno yatakayoenda kuzungumzwa hapa si maneno ambayo yanatoka kinywani mwangu, bali ni maneno ambayo Bwana ameyatia kinywani mwangu kuja kusema na wewe. Hivyo utambue kabisa kwamba huyu ni Bwana Mungu anazungumza na wewe. Kuna mahali anakukumbusha, kuna mahali anasema na wewe kwa habari ya kukufanya uwe bora katika walio bora. Leo tutaenda kuzungumza kwa habari ya nguvu ya ushuhuda. Nguvu ya ushuhuda. Watu wengi tumekuwa na shuhuda, lakini je, zina nguvu gani kwenye maisha yetu? Hizo shuhuda zina nguvu gani hata kwa wengine? Hizo shuhuda zina nguvu gani nyakati unazopita kwenye matatizo? Je, hizo shuhuda zina nguvu gani kwa habari ya lile tatizo unalopitia? Sikia nikwambie, kuna watu nyakati hizi wanaumwa, wanakaribia kukata tamaa. Kuna watu nyakati hizi wana mikopo, wana madeni ya kutosha, anatamani hata afe, bora hata afe, maana anaona sasa imekuwa ni aibu kwenye jamii inayomzunguka. Lakini sikia nikwambie, leo hautakufa ukilisikiliza na kutazama hii video, kusikiliza neno la Bwana linalosema nawe. Maana Biblia inazungumza kwa habari ya mtu mmoja, naye anaitwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Daudi tunamkuta kwenye kitabu kile cha Samueli, Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34 mpaka wa 37. Nami ninasoma ili ujue kwamba kuna nguvu katika ushuhuda, kuna nguvu katika kuyanena matendo na kukumbuka jinsi Mungu alivyokutendea. Nguvu ya ushuhuda juu ya tatizo ulilokuwa nalo ni namna gani ushuhuda, ukikumbuka shuhuda ambazo Mungu amekutendea. Maana unaposema shuhuda ni mambo yale ambayo Mungu amekutendea au wengine amewatendea, alafu kwako yanageuka kuwa kama mfano, kuwa kama nguzo, kuwa kama ngao ya kukukinga dhidi ya maovu. Sikiliza nikwambie, Biblia inamzungumzia kwa habari ya Daudi, naye tutaenda kumsoma Daudi katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34. Sikia nikwambie, Biblia inasema kwamba Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 34, nayo inasema kwamba Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwanakondoo na lile kundi. 35 Mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. 36 inasema mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba, 37, na makucha ya dubu, ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunazungumzia nyakati zile wana wa Israeli, watoto wa Mungu, wanateseka juu ya mateso ya Wafilisti. Yuko mtu mmoja kati ya Wafilisti, mwanajeshi, mwanamume fulani hivi la Kifilisti, limesimama linaanza kuwatukana Wanaisraeli, na inaonekana hakuna jeshi, hakuna mtu mwenye kuweza kujibu mapigo ambayo Goliati anawatukana Wanaisraeli. Lakini neno la Mungu linasema ya kwamba akatokea kijana mdogo ambaye anamjua Mungu wake, ambaye anajua matendo ya Mungu wake aliyomtendea. Ndio maana anamwambia kwamba Mfalme Sauli, wakati nilikiwa machungoni, dubu au simba alipokuja kuvamia kondoo wa baba yangu, niliweza kumtoa, niliweza kushindana naye, kuzishika ndevu zake, nikampiga na nikamuumiza. Sikia nikwambie, hapa Daudi anazungumzia nguvu ya ushuhuda, jinsi ambavyo alimuona Mungu akitenda, jinsi ambavyo Alimuona Mungu akimfanyia. Sikia nikwambie, sasa hivi najua uko kwenye ugonjwa. Bwana ananiambia kwamba kuna mtu yupo kwenye ugonjwa, anataka kukata tamaa, hata wakati mwingine amefikia hatua kutaka kuchukua maamuzi mazito baada ya kuona kama Bwana ambaye anamtarajia mwenye imani naye kama hatendi. Wakati mwingine amefikia hatua mtu kufanya maamuzi kwa habari ya ugonjwa ama shida yoyote alionayo, kwenda kutafuta suluhu kwa waganga wa kienyeji. Lakini sikia nikwambie, Bwana amenituma nikukumbushe kwamba je, kabla ya huo ugonjwa, hebu tafakari aliyokutendea, zile shuhuda ambazo ulikuwa ukiwaambia watu kwamba Bwana ameniinua, Bwana amenibariki, ziko wapi juu ya tatizo lako? Ziko wapi juu ya ugonjwa ulionao? Ziko wapi juu ya changamoto unayopitia? Daudi alibaki na ushuhuda, na huo ushuhuda ulimwezesha kusimama imara. Hata Goliati aliposimama mbele yake, Daudi alikumbuka kwamba yuko Mungu ambaye aliweza kumtetea na dubu, yuko Mungu ambaye aliweza kumtetea na simba mwenye njaa kali, simba mwenye nguvu. Tunajua wote kwamba dubu na simba ni viumbe vinavyotisha, vina nguvu, vinaweza kukulalua vipande vipande, lakini Daudi anasema kama ushuhuda, anakumbuka kwamba Mungu pamoja na hayo aliweza kunitoa. Ndugu yangu, sikia nikwambie, hebu kumbuka wakati huu umekosa kazi, lakini je, ni nani aliyeweza kukulipia ile school fees ukiwa shule? Je, ni akili yako? Je, ni uweza wako? Je, ni wazazi wako peke yake? Ukija kutazama na kukumbuka Bwana aliyokutendea kwenye hili jaribu ulilonalo, hautaweza kuogopa. Utasimama imara na kumwambia Mungu uliyeniokoa nyakati zile, Mungu uliyeniokoa 2023, Mungu uliyenivusha 2022, Mungu uliyenivusha 2021. Pamoja kwamba 2023 ilikuwa ngumu, lakini ulinivusha Bwana. Pamoja kwamba 2022 ilikuwa ngumu, lakini Bwana ulinivusha. Pamoja kwamba 2021 ilikuwa ngumu, Bwana ulinivusha. Hebu kumbuka, alafu lifanye lile neno la kukumbuka kuwa ushujaa, kuwa ushuhuda mbele za Bwana, kuwa ushuhuda juu ya tatizo ulilokuwa nalo na kuliambia hili tatizo kwamba sitakufa kwa sababu yuko Bwana ambaye aliniponya nilipoumwa, yuko Bwana ambaye aliniponya na ajali, yuko Bwana ambaye aliniponya na magonjwa ya kila aina na nguvu za uchawi, kwamba yuko Bwana ambaye alisimama na mimi kwa habari ya elimu yangu. Sikia nikwambie, neno ama nguvu ya ushuhuda inaweza kubadilisha maisha yako, hata kwa ile biashara unayoendea, hata kwa maisha unayoishi mtaani mwako, ukikumbuka nguvu ya ushuhuda ambayo Bwana amekutendea. Maana kila mtu anayesikiza na kutazama video hii, kuna mahali Mungu alikutendea kabla ya leo. Hebu kumbuka jana Bwana alikutendea nini? Kumbuka juzi Bwana alikutendea nini? Kama sio juzi, mwaka jana Bwana alikutendea nini? Mwaka juzi alikutendea nini? Kwa habari ya elimu yako Bwana alikutendea nini? Kwa habari ya maisha yako Bwana alikutendea nini? Kwa habari ya watoto wako Bwana alikutendea nini? Ukishakumbuka hiyo, inakuwa ni nguvu ya ushuhuda, alafu unasimama kwa lolote unalopitia sasa hivi, unakaa na kucheka, unajua kwamba yuko Mungu ambaye amenivusha, amenivusha, amenivusha. Ndio maana Daudi anasema ya kwamba nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana najua Bwana yu pamoja nami, gongo lake na fimbo yake vyanifariji. Maana hii ni nguvu ya ushuhuda, kwa sababu alimuona Mungu tangu utoto wake, alimuona Mungu. Na wewe je, kumbuka zile sehemu ambazo Mungu ulimuona akikutendea, Mungu ulimuona akikufanyia, alafu anza kumwambia Mungu kwamba hata katika hili utanivusha, jaribu hili la ugonjwa utanivusha, jaribu hili la madeni utanivusha, jaribu hili la kuumwaumwa utanivusha, jaribu hili la watoto hawaeleweki utanivusha, jaribu hili Bwana utanivusha. Na mimi naamini Bwana ni mwaminifu. Ukishazikumbuka shuhuda yake, ile nguvu ya ushuhuda itaingia ndani yako, itakupa nguvu mpya, na utasimama imara na kuzinena habari zake, naye atatenda sawasawa na mapenzi yake, katika jina la Yesu Kristo, amen.